Alright, msikilizaji, hii ni Pwani FM, tafrija ya kipwani 103.1, 103.1 kaunti ya Mombasa na Malindi na viunga vyake ni 93.7, maeneo ya Taita Taveta ni 103.7, na ulimwengu wote unapokea Pwani FM kupitia wavuti wa www.pwanifm.co.ke. Popote ulipo msikilizaji, ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu msikilizaji, tuweze kuungana pamoja siku ya leo msikilizaji, tuweze kuungana pamoja ndani ya mpango mzima msikilizaji wa burudani mseto, na kama ilivyo desturi wakati huu wa burudani mseto siku ya Jumatano, basi huwa tunazama moja kwa moja ndani ya mashauri ya moyo. Ndani ya mashauri ya moyo tunakuwa pamoja msikilizaji pale ndani. Kwa hivyo cha msingi na sekondari ni kwamba usibanduke kando ya redio yako ili tuweze kuwa pamoja hadi tamati. Na tayari mchungaji ameingia ndani ya studio. Karibu sana coaches.
Asante, asante sana. Hali yako ya juma?
Mimi nashukuru hali yangu ni shwari. Mwenyezi Mungu amekuwa pamoja nami, amekuwa mtetezi wa maisha yangu kuanzia wakati ambapo tuliachana hadi wa leo.
Aha. Amina. Yes. Aha.
Sina budi ila kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sure, mi nashukuru pia mi niko salama pamoja na familia yangu.
Ndiyo.
Wamesema nisalimie watu wa studio. Nafikiri ni nyinyi watu wa studio.
Ni sisi watu wa studio.
Naam.
Waambie umesalimika watu wa studio.
Asante, nashukuru sana. Na pia nashukuru kwa wasikilizaji wamekuwa wakifuatilia kipindi vizuri.
Ndiyo.
Na Jumatano iliyopita ilikuwa ni wakati wa kina mama, na kina mama wengi walipiga simu sana na wakafurahi sana.
Ndiyo. Na walifurahi.
Lakini baada ya kipindi nikapata pia malalamiko ama ma requests kwamba tunaongea sana kuhusu maombi, kwamba tunaongea sana kuhusu kina mama na kina dada, lakini huyu boy child mbona hatumuongelelei, mbona ametengwa?
Maombi. Ametengwa. Ungemwambia hata serikali pia inaangazia sana girl child.
Na nafikiri ni changamoto kubwa sana. Sasa leo tuko na masuala mazima ya kuangalia huyu boy child, Ya je, huyu kijana, huyu mtoto wa kivulana, huyu mtoto mwanamume, je, ataweza kusurvive kweli ikiwa kwamba changamoto nyingi anapitia, ikiwa kwamba haangaziwi vile vilivyo, ikiwa kwamba parenting ama ulezi kama hautakuwa ulezi ambao ni wa kuzingatia mtoto wa kivulana ama mtoto mwanamume, basi tunaona kwamba atakuwa anapitia changamoto nyingi sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
So leo tutakuwa tukiangalia kuhusu swala zima la kijana mwanamume, the boy child, na jinsi gani sisi kama wazazi, kama wakufunzi, kama viongozi wa kidini, kama serikali tunaweza kumwangazia huyu kijana na tuweze kwamba tunaweza kutia thamani ndani yake. Unajua, sisi kama ndugu yangu Silvester, unajua ya kwamba wanaume ama mwanamume ndio ako na mbegu ile ya kuendeleza vizazi na vizazi. The seed, ile mbegu iko ndani ya mwanamume.
Ndiyo.
Sasa kijana mwanamume asipopatiwa mazingira mazuri, asipopatiwa ushauri mzuri na kutiwa nguvu, basi unagundua kwamba ni kizazi kizima huwa kinapotea. Na katika Biblia unagundua kuna wakati mmoja Farao alipokuwa anapenda kwamba akaangamize kizazi kizima cha Wayahudi, akatumana kwamba vijana waweze kuuawa.
Ndiyo. Walio chini ya umri wa miaka 5.
Wale ambao mwanamume wakati wa Herode ilikuwa ni wale wadogo, wakati wa Farao ikakuwa pia ni the same ya kwamba watoto wanaume kwamba wakaweze kuangamizwa ili kwamba kizazi kisiendelee. So unapogusa mwanamume, unapogusa kijana, ni kwamba unagusa kizazi. Na mara nyingine unaweza kuwa hutamuua physical, kimwili, lakini usipompatia mazingira mazuri atadhoofika.
Ndiyo.
Akidhoofika yeye, ni jamii ndio inaumia, kwa sababu mwanamume ndio ni kichwa cha nyumba. Sasa asipopatiwa mazingira mazuri, unagundua kwamba anaumia yeye, familia inaumia, nchi nzima inaumia, kwa maana mbegu ile ya kijana imepuuzwa ama haikuwekezwa vizuri. Nataka kuanzia kwamba mwanamume generally mwanamume ako na malengo manne muhimu sana.
Ndiyo.
Haya nitayataja tu kwa haraka kwa sababu hayo si mambo ambayo kuongea siku ya leo. Lakini mwanamume kwanza ameumbwa Huwa tunaziita the 4 P's ama P4 ambazo hizo ndio mwanamume anatakana kwamba akue na hayo maswala ama hizo roles nne azifanye. Ya kwanza mwanamume yote ni kwamba mwanamume ni provider, ni mtoshelezaji. So mwanamume yote ambaye amekomaa, amekamilika, mwanamume ambaye ni mwanamume real man, ni mwanamume ambaye ni provider, ni mtoshelezaji. Sasa utagundua kwamba huu utoshelezaji mpaka awe provider ni mpaka aanziwe akiwa ni mdogo sana, aweze kuwa mentored, aweze kufundishwa, aweze kutiwa nguvu, ili kwamba siku moja huyu kijana akiwa na familia yake akaweze kuwa provider. Lengo lake la pili ama role ya pili ya mwanamume ama ile P ya pili ni protector. Ni mtu ambaye yeye analinda. Mwanamume amewekezewa na Mungu ndani yake mbegu ya uongozi aweze kulinda jamii. Sasa utagundua kwamba mtoto asipolelewa katika hali ya kuwekezewa namna hiyo, atakuwa mwanamume ambaye hawezi kulinda jamii. Na msikilizaji atakubaliana na mimi kwamba wanaume wengi wako namna hiyo, hawezi kulinda jamii zao, jamii zao zimekuwa exposed, jamii zao zinashambuliwa, kwa maana yeye kama mwanamume hachezi nafasi yake. Utapata hiyo ya kwanza. Pia mwanamume hawezi kuprovide for his family, hawezi kutosheleza jamii yake. So unapata jamii inabidi mama anasumbuka, mama anaenda mbio, anaenda huku na kule, kwa sababu mwanamume amekosea nafasi yake ya kuicheza.
Ndio.
Ya tatu, pia ya tatu ambayo ni role ama ni jukumu moja la mwanamume ni kwamba amani za promoter.
Ndio.
Hiyo ni P ya tatu. Ni kwamba kama mwanamume ni lazima aweze kupromote, ni kuinua. Ni kuinua watoto wake, kuinua mke wake, kuwatia moyo, kuwatia shime, kuwapatia uongozi, ili kwamba akaweze kupromote values ama mambo pale nyumbani na jamii ikaweze kufanikiwa. Sasa hii role ama hili jukumu la kupromote familia na kupromote familia yake na watoto wake na jamii kwa ujumla haiwezi kufikia kama hakuanza kuwekezewa akiwa ni kijana mdogo. So unapomwekezea mwanamume ama mtoto akiwa ni just a little boy, kama ni kijana mdogo, ukimwekezea, ukimfunza, ukimpatia mazingira mazuri, atafikia ile lengo lake la kuweza kuwa promoter ama kuweza kuinua jamii yake. Alafu ya mwisho ama P ile ya nne ni kwamba mwanamume ni priest ama prophet. Ni yeye ni nabii na pia yeye ni kuhani katika jamii yake. Haya ni masuala ya kiroho sasa, kwamba kama mwanamume ni kichwa, mwanamume ni aweze kuongoza kiroho jamii yake, aweze kuwa pale akiombea jamii yake, akiombea mke wake, akiombea watoto wake, akiombea familia yake. Hilo ni lengo lake la kiukuhani kama mwanamume. Sasa haya malengo manne ambayo nimeyasoma kwa haraka, kwanza nimesema ni provider
Ndio. Provider, protector, promoter na priest.
na priest. Hizi ni P4. Sasa mwanamume yote ambaye ni real man, mwanamume yote ambaye amekomaa, mwanamume yote ambaye ni mwanamume halisi. Mwanamume si misuli ya mikono.
Wanasema ni six pack.
Mwanamume sio sauti nzito, mwanamume si vile ambavyo huwa tunajua. Mwanamume haswa ni kama anaweza kucheza haya malengo manne. Anaweza kutosheleza, anaweza kulinda, anaweza kupromote na pia anaweza kuongoza kiroho jamii yake. Sasa basi, usiku wa leo utagundua kwamba haya malengo manne ndio yamemlemea mwanamume sasa. Anang'ang'ana katika kutosheleza familia yake, anang'ang'ana kulinda jamii yake, anang'ang'ana kuinua jamii yake, anang'ang'ana yeye kuwa kiongozi.
Ndio.
Kuna familia nyingi ambazo hata ni mama ndio ni muombaji wa hiyo familia.
Ni kweli.
Baba mwenyewe ametoka
Hata yuko chakari ni mlevi.
yuko chakara, hajielewi. Jamii yake inakorogwa na mapepo na kila kitu, lakini yeye mwenyewe hawezi kusimama kama mwanamume aipiganie jamii yake kiroho. Sasa ili kwamba haya mambo manne yafanyike, nataka kuprescribe, nataka kupeana njia kadhaa ambazo sisi kama wazazi na sisi kama wakufunzi na sisi kama jamii kwa ujumla, lazima huyu mtoto mdogo anapozaliwa mwanamume tuweze kufanya haya mambo manne ambayo nataka niyaseme usiku wa leo, na nitakuwa nikiyafunza, na ni mambo ambayo tunayajua, ni mambo ambayo huwa tunayaelewa, tunayasoma mahali mbalimbali, lakini bahati mbaya ni kwamba huwa hatuyafanyi.
Ndio. Ndio.
Na sasa hayo ndio yamefanya kwamba Kijana mwanamume sasa amesambaratika, amesambaratika kiuchumi, amesambaratika kimaadili, amesambaratika kiroho, amesambaratika kimaono na kiuongozi kama mwanamume.
Mhm. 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 Ndiyo.
Jambo la kwanza ambalo sisi wazazi lazima tufanye na lazima tuwekeze sana katika watoto wetu, ni lazima tujifunze, ni lazima tuanze training, tuanze kufunza.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Your training si teaching. Sijui kama training tunasema neno gani?
Tuanze kupeana mafunzo kwa watoto.
Mafunzo kwa watoto wetu. Exactly, neno zuri ambalo umesema.
Mhm. Mhm.
Tuanze kupeana mafunzo kwa watoto wetu.
Ndiyo.
Niligundua kwamba teaching ni nzuri, kufunza ni vizuri, lakini kama watoto wetu watakuwa salama katika kizazi chetu cha sasa, ni lazima watoto wetu tuanze kuwa train.
Mhm.
The word is training. Neno ni kuwa wakufunzi na kuweza kuwa train.
Mhm.
Kuwa train ni kumaanisha kwamba tuko na jambo tunataka kwamba tulikamilishe, tuwajua ni funzo gani tunataka kwamba tulifunze, na pia tuko na hali ya consistency, tuko na jambo ya kuendeleza ili kwamba tukaweze kutrain watoto wetu wa kivulana.
Mhm. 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 Mhm.
Na hili ni jukumu la mzazi ya kwamba unavaa ile kiatu ambacho kilivaliwa na Abrahamu ama Ibrahimu.
Mhm. Mhm.
Koran tunamsoma Ibrahimu na pia Biblia pia tunamsoma Ibrahimu.
Mhm. Mhm.
Ibrahimu alikuwa trainer, hakuwa tu baba peke yake, lakini alikuwa mkufunzi.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Na unaposoma kwa kitabu cha Mwanzo ile 18, unaposoma mstari wa 17 na 19, Mungu anapeana ushuhuda kuhusu Ibrahimu, na Mungu anasema kwamba amemjua Ibrahimu, ya kwamba Ibrahimu ataweza kufunza watoto wake njia za Bwana. So Mungu anasema kwamba Mungu amemjua Ibrahimu kama mzazi ambaye ni mkufunzi, anaweza kutrain watoto wake ili kwamba wakaweze kuwa wanaume ambao wamekamilika, real men, wanaume ambao ni halisia.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Sasa wewe kama mzazi, mimi kama mzazi, kwa hawa watoto wetu wa kivulana na watoto kwa ujumla, ni lazima tuanze kuwa very intentional, tuanze kuwajibika kwamba tunaweza kuwafunza watoto wetu kwa maswala mbalimbali ya kimaisha.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Kwa mfano, Ibrahim tunasoma kwamba yeye aliwafunza watoto wake kumwogopa Mungu na kushika njia za Mungu na kushika neno la Mungu. Je, mpendwa mzazi, unamfunza vipi mtoto wako kusoma Korani, kusoma neno la Mungu?
Ndiyo. Mm.
Unawafunza vipi? Una mikakati gani ya kuwafunza mtoto wako neno la Mungu?
Mhm.
Lazima tuanze kutrain watoto wetu katika mambo na maarifa mbalimbali ya kimaisha, understanding. Biblia nilisoma kwenye kitabu cha Petero wa kwanza 3 na mstari wa 7.
Ndiyo.
Na Biblia inasema kwamba enyi wanaume, mkae ama muishi na wake zenu kwa maarifa. Live with them in understanding.
Mhm. Mhm.
Sasa inamaanisha kwamba kijana mwanamume, ili kwamba awe kijana mwanamume, ni lazima kama wazazi tuwapatie watoto wetu maarifa jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuishi na mke wake, jinsi ya kuishi na viongozi wa kiserikali.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Yani lazima tuwapatie knowledge, a holistic knowledge, maarifa mbalimbali ya kimaisha, ili kwamba hawa watoto wetu wanapokuwa watu wazima hawatasambaratika.
Mhm.
Hakuna kitu cha aibu na cha maumivu kama mwanamume ambaye hajui afanye nini.
Ndiyo. Mhm.
Nasikia mwanamume anamuuliza mke wake, sasa tufanye nini?
Tuanzie wapi?
Tuanzie wapi? Na unajua hili ni swala la aibu sana.
Mhm. Ndiyo.
Yaani wewe kama mwanamume hujui tufanye nini
Unataka usaidizi kutoka kwa mkeo.
kwa mke wako, na mke wako ni akusaidie, si yeye
Mhm.
akupatie la kufanya ni jambo gani.
Mhm.
Sasa unagundua kama vijana wengi wanakosa masuala muhimu ya kimaisha kwa sababu hawajakuwa trained.
Mhm.
Lazima tutrain watoto wetu wanaume katika leadership, kwa sababu Biblia inasema kwamba mwanamume ni kichwa cha nyumba.
Mhm. Ndiyo.
Sasa kama ni kichwa cha nyumba, then inamaanisha kwamba wakati angali bado ni mdogo, lazima awe anafunzwa what leadership is all about, uongozi ni nini, kwa sababu atafikia wakati ambapo ataongoza watoto wake, ataongoza mke wake, ataongoza familia yake.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Je, huyu kijana ataongoza familia yake kwa njia gani kama ye mwenyewe hana mwelekeo wa kimaisha?
Mhm.
So as a parent, kama mzazi, Ni lazima tuanze kuwekeza katika kutrain watoto wetu katika leadership.
Mhm. Ndio.
Tuwafunze watoto wetu pia katika decision making, kufanya maamuzi.
Ndio.
Umeniambia sasa hivi Sylvester, tupoingia hapo kwa studio, kwa unaniambia kuhusu familia yako, umepeleka mtoto hospitali na ikabidi wewe ufanye maamuzi ya udaktari.
Ya udaktari.
Umeenda hospitali, mama analia, mama hajui afanye nini. Wewe kama baba hukulia, wewe ulikaa na daktari, you decided.
Ndio. Tukutafuta solution.
Sasa ndio. Sasa mwanamume anakuwa mwanamume si kwamba anavaa matrauza, ni kwamba mwanamume ni mwanamume kwa sababu anaweza kufika mahali akafanya uamuzi wa mwisho wa familia yake.
Kweli.
Na sasa hawezi kufanya uamuzi wa masuala muhimu ya maishani mwake kama hii skill, kama hakujifunza akiwa bado ni mtoto mdogo. So kama mzazi, mimi kama mzazi tuko na wajibu wa kufunza mtoto wetu mambo ya kufanya maamuzi. Tufunze watoto wetu mambo ya biashara na kutengeneza utajiri, wealth creation. Ili jukumu lao kama mzazi kutrain the boy child aweze kujitegemea katika nini? Katika masuala ya kiuchumi. Kwa maana Biblia inasema kwamba Mithali 13:22 inasema kwamba mzazi mzuri huacha urithi kwa watoto wake, kwa watoto wake na watoto wa watoto wake. So as a man, mwanamke atakusaidia kama anafanya kazi, kama anafanya biashara, atakusaidia. Lakini ni jukumu lako, ni responsibility yako kama mwanamume kuweza kusupport jamii yako kiuchumi. Na uchumi huwezi kuwekeza vizuri kama unategemea mshahara peke yake. So ni lazima wazazi waanze kufunza watoto wanaume wanapokuwa ni wadogo, wafunze kuhusu kusave pesa, wafunze kuhusu biashara, wafunze kuhusu kuwekeza, ili kwamba aweze kuwa nguzo katika familia yake.
Ndio.
So kuna mambo mengi ambayo tunaweza kufunza watoto wetu, training, mambo tunawatrain, na pia kuwa train pia na mambo ya nyumbani, hizi kazi za nyumbani, kupika, kufua nguo. Najua nilisoma mahali pengine kwenye Facebook wakasema kwamba tufunze watoto wetu wa kivulana kujua kwamba kupika sio kazi ya wanawake, kufua nguo sio kazi ya wanawake, majukumu madogo madogo ya kuweka balbu juu. Unapata kijana mtoto mdogo hajui hata kuweka, hajui positive hajui chochote, kile kitu anafanywa na mama, mpaka kuvalishwa suruali yake ya shuleni, ile shoti yake, mpaka mama anamvalisha mtoto wake kijana mwanamume.
Hajui chochote. Na ako na miaka 10.
Ako miaka 10 anavalishwa suruali ya shuleni, anafungwa vifungo vya shati yake na mama. Na unajua sasa anafundishwa kutoweza kuweza kufanya majukumu nyumbani. Mfunze mtoto wako kufunga mifereji, mfunze mtoto wako kufanya mambo mawili matatu, kupiga kuosha viatu vyake, ili kwamba ajue kwamba kazi za nyumbani mimi kama baba lazima niwajibike.
Ndio. Ndio.
Unajua mimi nilipokuwa nikisoma wakati mimi ni mtoto mdogo, tulifunzwa na mama yetu kupika nikiwa niko na miaka 9.
Kupika ugali.
Kupika ugali. Mimi nilikuwa na miaka 10 na Shadrack alikuwa anakuja hapa mara nyingine kuongea. Alikuwa na miaka 12. Mimi nilikuwa na miaka 10. Na tulikuwa na ndugu zetu wawili wadogo wa miaka 8 na miaka 6. Ambao sasa sisi wawili mama yetu alikuwa ametuacha, mama yetu alikuwa yuko kazini mahali kwengine, na sisi tuko na ndugu zetu wawili wadogo, tunawapikia, tunawaosha, tunawapeleka shuleni. Sisi wenyewe ni watoto 10 years na tunapika.
Ndio.
Yeye tuko na zamu mimi na yeye. Mara nyingine anapika yeye, mara nyingine anapika mimi. Mimi ninaosha nyumba, mimi ninafagia, ninaenda sokoni kununua vitu, ninafanya shopping nikiwa na miaka 10, miaka 10 napewa list na babangu, naenda dukani kununua vitu.
Ukanunue.
Lakini watoto wa leo hata ni msichana mkubwa, ni kijana mkubwa na hawezi kumanage hata kitu kidogo, hata nyumbani mpaka chai apikiwe na mama, kuondoa vyombo kwa meza hawezi mpaka mama amuondolee.
Hawezi. Wengine hata wamefikia level kwamba wewe ni msichana, umeingia kwa ndoa na hata kufua nguo zako mwenyewe huwezi kuzifua.
Mwenye huwezi. So unagundua kwamba ni we are not training our children. Tunaongea tu kwa mdomo mara nyingi, lakini hatuko consistent katika kulea watoto wetu vizuri, katika kuwa train. Ndio maana watoto wetu baadaye wanafika mahali ambapo si pasawa. Ya pili ambayo ni muhimu sana, nimesema naongea tu mambo tu manne kwa haraka, jinsi ya kuwekeza kwa watoto wetu haswa vijana, ili kwamba wasiwe soft soft, wasiwe soft soft.
Ndio. Ndio. Siku hizi tunasema mayai mayai
Mayai mwanamume kijana mkubwa lakini ni soft soft.
sop sop tu.
Siku tunaoita pia mchele mchele, yani mwaika mwaika tu, yani hajielewi.
Mchele Na unajua akiwa hajielewelewi ataoa mke ambaye pia hajielewelewi, na akipata mke pia atamtesa, atamdhulumu, atamuumiza kwa sababu ye mwenyewe hajielewi.
Mhm. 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 Mm.
Sasa kama mwenyewe hujielewi, utaelewa mwanamke kweli ukioa?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu sana. Ndio maana tunasema masuala ili kwamba wewe kama mwanamume uwe ngangari, na wewe kama mzazi mfunze mtoto wako aweze kuwa strong, aweze kuwa na nguvu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya pili muhimu ni modeling.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa naongea na rafiki yangu Alfred Mtawali, najua ananifuatilia Nairobi, na nilikuwa namuuliza, yeye ni mtafsiri wa kimataifa.
Mhm.
Nilikuwa namwambia neno hasa la modeling ni nini?
Mhm.
Na akanambia ni unapofanya modeling ni kwamba unakuwa kielelezo.
Mhm.
Sasa ya kwanza ni training, lakini ya pili ambayo ni muhimu kwa boy child ni wewe kama baba ama kama mama uweze kuwa kielelezo.
Mm. Lezo.
You are a model. Sasa unamfunza mtoto wako si kwa maneno tu peke yake, lakini unamfunza mtoto wako kwa tabia na mambo ambayo wewe mwenyewe unayafanya.
Mhm. Mhm.
Kwenye Biblia kuna mama mmoja anaitwa Jochebed, alikuwa ni mama ya Musa. Na unajua Musa alitupa akiwa ni mtoto mdogo, mama akamchukua mama yake mwenyewe, na huyu mama akaanza kuwa kielelezo kwa mtoto wake kwa muda tu kidogo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hakuna shule ambayo ni ya umuhimu sana kama kuwa kielelezo kwa mtoto wako. Kwa maana kielelezo anajifunza direct kutoka kwako mambo muhimu muhimu maisha, mambo mbalimbali katika maisha yako wewe kama mzazi.
Mhm. Mm. Maisha. Mhm.
Mfunze mtoto wako kuhusu values. Values ni zile so kwa jahazi wewe Silvester naangalia tu hapa.
Alikuwa
Maadili. Unawekeza maadili kwa mtoto wako, si kwa kumwambia kwamba fanya hivi ama usifanye hivi, lakini wewe mwenyewe unaishi na maadili ambayo mtoto wako ni rahisi kukuiga, kwa sababu anaona haya mambo, baba anamwona akifanya haya mambo, mama anamwona akifanya haya mambo.
Mm. Mm. Mhm. Ndio. Eh. Ndio.
Sasa mimi mama anaongea ukweli, baba anaongea ukweli, baba hampigi mamangu, baba hafanyi ABCD.
Mm. Mm. Mhm.
So mtoto anaiga kwa haraka.
Mhm. Ndio.
Lakini sasa tunapoteza vijana wetu wanaume sisi kama wazazi, kwa maana we are not good role models. Sisi si vielelezo.
Mhm.
Tunafanya mambo ambayo ni ya aibu, tunafanya mambo ambayo hata mtoto wako akisikia hilo jambo anavunjika moyo, anafikira kwamba kumbe hii ndio ni maisha kwa namna hii.
Mhm.
Lakini ukitaka kuwa barua ambayo ni isomeke vizuri kwa mtoto wako mwanamume, lazima wewe kama baba, wewe kama mama, lazima uwe kielelezo. Kuwa kielelezo kwa, nimesema kwa maadili, kuwa kielelezo kwa kuwajibika, responsibility.
Ndio. Yes.
Daudi wakati anakufa anamwambia mtoto wake Solomon, kijana wake sasa, Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anamwambia Solomon mtoto wake, anamwambia mimi sasa niko tayari kufa, niko karibu kufa, lakini nataka wewe kijana wangu ama mtoto wangu uwe hodari and you show yourself to be a man.
Mhm. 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 Mhm.
Ujifanye ama ujionyeshe na ujidhihirishe ya kwamba wewe ni mwanamume.
Kwamba wewe ni mwanaume.
Na hiyo maana yake ni kwamba nini?
Mhm.
Ni kuwajibika, responsibility.
Ndio.
Lakini unajua watoto wetu sasa wengi unagundua kwamba wanakuwa tu mahali ambapo hawawezi kuwa na kuwajibika.
Mhm.
Anafanyiwa mambo kama vile anasema, hata akitumwa kitu hawezi, yeye mwenyewe hawezi kufikiria.
Mhm.
Kila kitu mpaka ni mzazi afikirie yeye, amwambie yeye.
Mhm.
Na sasa wewe, huyu ni mtoto wako mvulana, kijana.
Mhm.
Siku moja huyu kijana atakuwa kiongozi wa hiyo nyumba yake.
Ni kweli.
Na je, atakuwa ni kiongozi wa kuwajibika namna gani? So we need to be models. Lazima tuwapatie watoto wawajibike.
Na umesema ukweli coaches, kwa sababu kufikia sasa utakuta kijana umeoa, uko na bibi kwa nyumba, na bibi mkikosa kuelewana unaenda kusema kwa mama, mama huyu nimemtuma anifulie nguo hajafua mpaka sasa.
Naam. Na ni mwanamume mzima, hata huna aibu, unaongea na mamako mzazi.
Mwana.
Na ni kwa sababu wewe mama uliweka mazingira ya mtoto wako hawezi kuwajibika.
Mhm. Mhm.
Sasa mtoto anamthamini mamake sana kushinda mke wake kwa sababu hajaona is very responsible.
Mhm.
Akiwa mgonjwa kidogo, akiwa jambo kidogo, yampigia mamake.
Mhm. Kila kitu ni mama.
Mama, mama, niko na hii na hii na hii. Mama na hii na hii na hii. Yafanya kazi pia mpaka anamkopa mamake kila siku.
Hata kukula Mama, watu wangu hawana chakula, na wewe ni mwanaume unafaa kujituma.
Hawana chakula leo. Na wewe ni mwanamume, umsaidie mamako. Mamako alikulea, mamako amekuwa mtu mzima sasa, ni wewe kama kijana umsaidie. Ni aibu. Ama hata mara nyingine unamchukua mke wako na watoto unaenda kuishi kwa mama nyumbani
Kwa mama, ili upate rahisi ya kukula na kushiba.
na kushiba na mke wako, na ni tabia mbaya. Ni kwa sababu alipokuwa ni kijana mdogo hukumfunza kuwajibika. Mfunze kuwajibika, kuwa kielelezo kwa mambo ya imani. Wewe kama baba, mtoto wako hawezi kujifunza mambo ya imani, maombi, neno la Mungu kama wewe mwenyewe si kielelezo.
Ndio.
Wewe mwenyewe unakuwa kwa nyumba unaambia mtoto wako aende kanisani, wewe mwenyewe huendi kanisani.
Umekaa tu kwa nyumba.
Wewe mwenyewe umekaa tu kwa nyumba. Lakini kama ni mzazi ambaye umewajibika, unakuwa kielelezo kwa mtoto wako.
Ndio.
Unakuwa uko pale unamuonyesha kwamba hii ndio njia ya kufanya. Unakuwa kielelezo, mpatie kielelezo cha excellence, uwe ufanye mambo kwa ubora, ili kama mtoto wako awe mwanamume ambaye yuko smart, anajua mambo, kuweka mambo vizuri, a responsible man.
A responsible man.
Pia anaweza pia kuwa fun, anaweza pia kuwa fun kwa familia yake, anaweza pia kwa familia yake iwe na furaha. Unajua nilisoma mahali nikasema kwa ni ya kiroho ama nini? Inasema kwamba wababa tufunze watoto wetu storytelling.
Story, by the way, ni very important.
Na nikashangaa ni kwa nini, na nikagundua kwamba kama baba, nikajifanisha mimi nyumbani kwangu, watoto wangu wanapenda nikiwapatia story. Mke wangu haboeki, mke wangu anamuaga nenda juzi, nilikuwa nenda Nairobi juzi. Sasa niko njiani naelekea, yasema mimi nimekumiss sana. Sababu niko pale nyumbani, mimi ni mtu wa fun, mimi ni mtu wa story.
Storyteller.
Storyteller. Na ile ni jukumu la mwanamume. Wewe ndo mwenye familia. Fanya familia yako iwe na moto, familia yako iwe warm, familia yako iwe na nguvu. Kinywe jibaba la boesha, baba haliongei.
Akifika tu, likifika tayari lishatoa viatu, limekaa kwa kochi yake, amechukua makameza, ameweka miguu juu,
Limekaa kwa kochi yake hapo kiti. Na gazeti lake.
na haongei na mtu, na gazeti ni la juu.
Haongei na mke wake, haongei na watoto wakienda, mnasumbua, mnasumbua, mnasumbua.
Nendeni kwa mama yenu
Inaenda kwa mama yenu, inaenda kwa mama yenu. Jibaba la boesha. Sasa nyumbani. Sasa unajua ni mambo ambayo walipokuwa wadogo hawakufunzwa.
na kufunzwa.
Ndio nikagundua kumbe storytelling kama mwanamume, funza watoto wako, funza vijana wako. Wanawake wanapenda wanaume ambao wako charming. Wanawake wanapenda wanaume ambao wako wanaweza kufikika, wakaenda kuuliza maswali. Lakini sio mwanamume ambaye huna, wewe umenyamaza tu, umenyamaza tu.
Hueleweki.
Hueleweki wewe ni mgonjwa, hueleweki uko na njaa, hueleweki wewe ni mtu tu ndani ya nyumba.
Ukifika pale mpaka watu wengine wanaweza kuuliza mzee yuko kweli? Na kumbe yuko.
Na mzee kumbe yuko.
Yuko.
Sasa unakuwa mwanamume ambaye uko boring. So lazima ufunze. Jambo la tatu muhimu napomalizia ni kwamba nipe msikilizaji apige simu. Ya tatu ni discipline, ni nidhamu. Nimesoma maandiko leo kwenye kitabu cha Mithali 13:24.
Ndio.
Inasema baba ama mzazi ambaye anamnyima mtoto wake nidhamu ni baba ambaye anamchukia mtoto wake.
Ndio.
Mama ambaye anamnyima mtoto wake discipline ni mama ambaye hampendi mtoto wake. Unajua kina mama, kwanza ndio niongee na kina mama wanapolea wavulana ama wanapolea vijana. Wanafika mahali wanakuwa intimidated na wavulana.
Kweli?
Huyu ni mkubwa. Basi mimi nitamwambiaje, unajua ni kijana mkubwa mwenyewe.
Amekomaa, anajielewa chenye anafanya.
Amekomaa. Ili hali hujui kwamba huyu ni mtoto wako bado. Bado kama kwa dari lako, bado anakula chakula chako, bado ni mtoto wako.
Hata akatoka kwa dari lako bado ako chini yako.
Bado ni mtoto ako chini yako.
Wewe ndio ulimzaa.
And you know discipline, wanaambia wazazi kina mama na pia especially kina mama wao hapo kidogo wao wanakosea sana. Na pia wanaume wengine ya kwamba discipline lazima discipline must be firm. Lazima iwe na nguvu na pia iwe na upendo. Lazima tuchanganye love na firmness. Lakini unagundua kwamba wazazi wengi wanaegemea tu upendo.
Peke yake.
Mtoto akitaka kitu anapewa. Akilia kidogo anapewa simu, ananyamazishwa na simu. Akiwa anataka TV kwa lazima anapewa remote.
Internet ikikatika ako tayari kwenda mbio kununua bundles.
Alie kabisa mpaka mama ama baba ampatie, amtulize. Ye, unajua kwa watu wengine au kama ndo ni kusema kwenye nyumba. Yeye ndo ana control TV na channel.
Decision makers.
Yeye ndo anaamua mtaangalia nini. Na unajua ni tabia mbaya ambayo unamfundisha mtoto wako. Anakuwa na tabia kwamba hana nidhamu. Nyumba hakuna rules.
Kwani coaches ulipitia kwangu?
Aha.
Ukija hapa.
Na kuanika leo.
Ulipitia kwangu kwa sababu vile unavyosema nina kijana ambaye hiyo ndio shida yake.
Aha. Aha.
Ukimpokonya remote ni nduru, hata kula hali na anaenda kulala.
Ni nduru. Sasa anahitaji kiboko, anahitaji kiboko, ajue kwamba yeye si mwenye nyumba na ajue kwamba hii nyumba yetu iko na rules.
Ehe. Ndiyo.
Unajua values zinajenga character, rules zinajenga behaviors. Wacha nirudie tena. Nasema kwamba values hizi maadili yanajenga yanajenga I mean maadili ya mtu yanamsaidia.
Maadili.
Lakini rules, sheria zinafanya mtu tabia za hiyo nyumba zibadilike. Mtoto ajue kwamba lazima akae vizuri kwenye nyumba, si akae asimame kwenye viti. Lazima akiingia nyumbani kama ni viatu aweke nje. Kama nyumba iko na carpet ama iko na nini. So lazima kuwe na rules ili kwamba huyu kijana anapokuwa mwanamume ajue kwamba kuna rules ambazo zina govern mambo. Lakini sasa mara nyingi sisi huwa watoto hawana heshima, hawana respect. Kwa sababu gani? Yeye ni mwanamume anachua vile ambavyo yeye mwenyewe anataka. So lazima tuwe firm in discipline. Kuna baba mmoja kwenye Biblia anaitwa Daudi. Daudi alikuwa mfalme mkubwa, lakini alikuwa very poor katika kupeana discipline kwa watoto wake. Alikuwa ni mfalme, ni tajiri, ni mtu mkubwa, ni mtakatifu sana, lakini upande wa discipline kwa watoto wake alizembea. Unajua nini ambacho kilifanyika? Unaposoma kitabu cha Wafalme wa Second Samuel, Wafalme wa Samuel wa pili, mlango wote wa 13, Daudi alikuwa na stress sana. Mtoto wake mmoja ananajisi dada yake, mtoto wake mmoja anamuua kakake mwingine. Yaani jamii yake ilikuwa na vituko vingi sana, kwa sababu alikuwa baba ambaye amezembea katika kupeana nidhamu kwa watoto wake. So wewe mzazi ambaye unanisikiliza usiku wa leo, kuwa na time ya kuenforce discipline kwa watoto wako. Aidha ni kwa maneno, aidha ni kwa kuwarebuke, aidha ni kwa kuwachapa, aidha ni kwa kuwakalisha, lakini kusipokuwa na nidhamu watoto wako hawawezi kuwa na heshima nzuri. Na pia wafunze wa discipline ili kwamba wawe resilient, wawe wakakamavu katika maisha, wasiwe soft soft.
Ndiyo.
Unajua Sylvester, ndoa nyingi ziko na shida sasa kwa sababu gani? Unajua utapata baba ambaye ni soft sana kwenye nyumba mpaka anamwambia mke wake, baba, nyumba imeingia nyoka, na baba anamwambia mke wake aende akauwe nyoka, na hilo ni mzee.
Na yeye ndiye mzee.
Na sasa kuna vijana wengi ambao ni watoto wa kimama, yani wako kimama mama sana, yani ni wanaume lakini wana tabia za kimama mama sana, michele michele, soft soft, kwa sababu amekaa tu, amekaa mtoto haiko, yani iko soft soft,
Ndio nimekuambia michele. Na mwaika mwaika tu. Haijui yaenda wala yarudi.
ni afanye kila na mama, kila na baba amsaidie. Alafu baba anafikiri kwamba ni kumpenda mtoto wake, kumbe anamharibu. Mwisho kabisa, mtoto wako lazima kama mzazi, na huyu ni kijana wako mwanamume, anza kumuombea sana. Sababu nimesema mbegu ya wanaume ama the male seed ama huyo wanaume polepole unatiwa maji sasa. Either unajua kuna rafiki mmoja alikuwa ananiambia, daktari alikuwa ananiambia kwamba aligundua kwenye hospitali sasa kwa kila watoto 10 wanaozaliwa, yeye ni daktari kwa hiyo hospitali yake ambayo ako nayo, kwa kila watoto 10 ambao wanazaliwa, watoto 8 ni wanawake, ni wasichana. So akaniambia, "Pastor, what is happening with the male seed? Mbona wanawake wanazaliwa kwa wingi? Alafu sasa wanawake wanakuwa empowered sana.
Ndiyo.
Alafu sasa wanawake ndio wanaendelea kunawiri. Huyu mtoto wa kivulana au wanaume wenyewe ni kidogo. Tena sasa hao kidogo pia nao sasa wameingia kwenye uraibu mbaya, wamekuwa hawajibiki, wanatesa wanawake wao, wanatesa watoto wao. So imekuwa ni wanaume wamefinyilika sana. So wewe kama baba, anza kuombea vijana wako, anza kuwachukua kwa prayer retreats. Chukua watoto wako wavulana, enda mahali na wao, kawafunze haya mambo nimekuambia. Lakini zaidi ya yote, anza kuwaombea, anza kuamka mapema kama vile Hana. Hana alikuwa akimwombea mtoto wake Samuel. Alikuwa akimwombea huyo kijana wake Samuel mpaka akabadilika akawa kuhani mkubwa katika nchi ya Israeli. Je, wewe kama mzazi unachukua muda gani kuombea watoto wako?
Ndiyo.
Unafunga na kuomba mara ngapi ukiombea watoto wako? Usipowaombea hatima zao, usipoombea ulinzi, usipoombea direction maishani mwao, hawa vijana watatoka kwenye njia ya Mungu. Halafu wakitoka kwenye njia ya Mungu sasa watakuwa mzigo kwa wake zao, watakuwa mzigo kwa watoto wao, watakuwa mzigo kwa jamii. Hata hawa wanasiasa wetu ambao ni wafisadi
Shida ilianzia huko.
walianza nyumbani, walikuwa na wazazi ambao hawakuwajibika, Wazazi ambao hawakuwaombea watoto wao, wazazi ambao hawakuwa train. Sasa wamekuwa mzigo kwa taifa nzima la Kenya, kwa maana ilianza na mzazi mahali ambapo hakuwajibika. Mtoto wako mwanamume usipomfunza vizuri, usipomwombea vizuri, atakuwa na mke na ndoa yake itavunjika.
Ndio.
Unasikia ameoa mke mwingine, amekuwa mke mwingine, mke mwingine, na hata utakuwa ni mama ama baba mwenye kuugua kila wakati. Kwa maana mtoto wako amekuwa ni aibu kwako wewe mwenyewe. Kwa maana alipokuwa ni kijana mdogo ulimtendekeza, ulimbembeleza sana, huku mpata kuwajibika. Sasa amekuwa mwanamume mkubwa, huwezi kumsaidia tena, huwezi kumfungulia kupatikana
Kama baba wa boma.
kama baba wa boma, kama mama wa boma, ili kwamba ule kijana mwanamume. Kwa na tusipopatikana kwa watoto wetu, tutakuwa wazazi ambapo haya mambo manne ambayo nimeyasema hayatawezekana. We need to be present. Na mimi ninapomalizia nataka nikwambie msikilizaji, you can be present, you can be available and not present. Uweza kuwa wapatikana, yani uko na huko. Unajua kuna mababa wengine, wazazi wengine, they are available lakini hawako present.
But hawako present.
Yani uko lakini huko, uko hapo lakini uko na TV yako, uko na simu yako.
Lakini haupo.
So uko kwa sura lakini mtoto wako hafeel kwamba wewe ni baba, uko pale na yeye.
Ndio.
Sasa wewe kama baba lazima mtoto wako afeel kwamba huyu ni babangu, ni mzazi wangu, ama huyu ni mamangu. So you need to take time na mtoto wako. Toka na yeye, enda mahali, enda kwa camp na mtoto wako. Kaa na wao kama wanaume. Kuna rafiki mmoja kule Nairobi, ye huwa anachukua holiday, kila holiday anachukua siku kama 6. Kila mwaka anachukua holiday. Anatoka Nairobi na watoto wake hapa Mombasa, wanaenda kwa hoteli watoto wake wavulana wawili. Anakaa nao siku 6. Wanakula, wana break, wanakuja ndani kuwapatia maadili because manhood is modeled. Mwanamume, wanaume huwa unawekezewa ndani yako.
6 days.
6 days amechukua leave akae na watoto wake, kwa sababu hiyo ni very important. Lakini sisi wote tuko busy, tuko busy kazi, tuko busy kazi, ukiingia nyumbani umechoka, umelala, asubuhi ukitoka ni mapema umeondoka, hujui mtoto wako anaendelea namna gani, hujui tabia zake ziko namna gani. Hii mambo ya kutopatikana ni mbinu moja ya shetani ambayo anaitumia sasa kuvunja familia na kuvunja mbegu ya mwanamume na kuvunja ile wanaume ndani ya wanaume. So kama baba usipopatikana, mtoto wako ataharibika. Mtoto wako ni wako, mtoto wako sio wa pastor, mtoto wako sio wa mwalimu wa Sunday school, mtoto wako ni mtoto wako. So create time every week kuwa na watoto wako, wafundishe kuwa mwanamume ni nini, wafundishe kunguruma ni nini.
Talk to them.
Talk to them, wacha waone we ni baba, unawafundisha. Waambie mwanamke hapigwi, mwanamke hateswi. Mimi nimeoa miaka 16 na 17, sijamtukana mke wangu hata mara moja, wala kumpiga kofi ama kumwambia hata mara moja. Sababu niliambiwa na mamangu, alinifunza, aliniambia mwanamke ni umheshimu na mwanamke ni umpende.
Siku kaliwa chapati coaches.
Sio kana chapati, ni maadili ya kwamba si lazima kwamba your arms kama mwanamume zimekuwa pale umlinde mke wako.
Oh. Ndio.
Umewekezewa kama mwanamke huwa hatukani. Na kama kuna watoto wawili, maybe msichana na mvulana, angalia vile kijana mvulana anavyotreat dadake. Kama anamchapachapa kila siku na kumvutavuta nguo kila siku na kumpiga piga na kudharau wanawake na kupiga piga wadada, hata akioa pia atakuwa violent kwa mke wake. So you learn to respect a wife kama una respect your sister. You learn to respect your mother, then you will respect your wife. So haya ni mambo ambayo kama mzazi sasa jifunze kupatikana. Wacha na chapo siku ya leo, sababu naona pengine dakika zinaisha, pengine ningependa pia kuuliza swali ama kusema jambo kabla hatujamaliza usiku wa leo.
Ndio. Asante. Wacha nichukue simu. Laini yangu ya simu hapa studioni ni 0706591362 ama 0737699548. Hizi ni nambari za moja kwa moja. Msikilizaji, unapiga simu unasema nasi. Halo Pwani FM.
Halo Bwana.
Karibu sana Elijah Wafula kutoka Jamvi la Wageni Likoni.
Mwenyewe salamia mtumishi Koji.
Nimesalamika sana, asante ndugu Elijah.
Na Mungu ambariki sana. Ndio maana tangu tujuane na hivi alikuja akatutrain huku. Tuko tofauti sana. Na masuala yenye ameongea nitachangia tu kwa ufupi.
Ndio.
Ndio.
Kabla sijachangia atatuelezea tofauti ya kutrain na kuteach, training and teach different iko vipi. Alafu nikichangia na mahali amenijenga sana.
Mhm.
Daudi alifeli mtihani au na watoto wake, lakini ukija naye Ibrahimu naye anafaulu mtihani.
Mm.
Ukiona Mwanzo 22 unaona Daudi, unaona Ibrahimu mtoto anamuuliza, "Papa, nimeona kuni na moto na mwana kondoo ako wapi?" Inamaanisha kwamba Ibrahimu alikuwa anakaa na yule mtoto anamfundisha jinsi ya kutoa dhabihu.
Mhm.
Wow.
Sasa ni tukikaa na watoto wetu tuwafundishe jinsi ya kutumikia Mungu. Unaona mtoto anaulizwa tu swali lenye hata kubabaika, kwa maana ni ishara kwamba huyu Ibrahimu alichukua majukumu kama mzazi mwanamume, licha mama hakuwa katika hiyo msafara, lakini baba alichukua majukumu mazuri.
Mhm.
Wow.
Barikiwa sana.
Asante.
Yesu sasa ni ya muhimu sana. Alikuwa nimeandika kwenye notes zangu Mwanzo 22 6 mpaka 8.
Mhm. Mm.
Mtoto mwenyewe alikuwa amejua kuabudu.
Ndio.
Anamwambia baba, kondoo yuko hapa, mnyama yuko hapa. Anasema kuni ziko hapa, lakini mnyama yuko wapi wa sadaka?
Sadaka
Sababu Ibrahim alikuwa amemodel, alikuwa amemwekeza mtoto wake anajua kuabudu Mungu wa babangu na kumtolea Mungu sadaka.
na kumtolea Mungu sadaka.
Sasa wewe mama mwenyewe, baba mwenyewe, wewe mwenyewe hutoe sadaka, watu wako ndo wanakuwa hivi hivyo hivyo, wanakuwa mafukara, sababu wewe mwenyewe baba mwenyewe you are not a worshipper.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu ameuliza swali lingine muhimu sana kuhusu kutrain na kuteach.
Yes.
So kuteach ni kupeana tu maarifa kwa mtu. Kama vile nafanya usiku wa leo.
Ndio.
Mimi napeana tu maarifa na teach.
Mhm.
Lakini kutrain ni mambo ambayo ni kitu ambacho kinaendelea, ni kitu ambacho kiko na nidhamu, kiko na time frame, nafuatilia.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yaani si jambo la kupea tu maarifa nikaenda.
Mhm. Ndio.
So kama mzazi unajua kwamba uwe una train, kama una train katika nidhamu, unafuatilia ni nini ambao wanaendelea, wameimprove namna gani, ni nini ambacho kinafanyika.
Mm.
Hiyo ni kutrain.
Asante msikilizaji, nataka kupitia baadhi ya zile jumbe ambazo zimetumwa, kama vile Joseph Jomo anasema anafuatilia kipindi, Mungu akubariki sana.
Naam.
Sara Wangui Albert anasema we must balance between love and discipline, very true, wazazi wanawaharibu watoto siku hizi. Shedra Kangome anasema following from Rabai, kweli kuna haja ya kueleza kuwekeza kwa boy child. Mungu akubariki sana. Mary Shadi anasema niko ndani ndani nikiwa Mtwapa.
Amen.
Mungu akubariki sana ukiwa maeneo ya Mtwapa. Alafu mwingine hapa anasema ni nani huyu? Anasema ni Mary Faith, anasema Mary Faith nafuatilia nikiwa Mazeras. Mungu akubariki sana. Alafu kuna huyu wa Mtwapa nimesoma. Kuna Amani Headboy anasema following from Kambe Vituni, anasema yuko ndani. Mungu akubariki sana. Alafu kuna Winnie Zuya Mwakaya anasema nafuatilia nikiwa hapa Bombolulu kwa Bulo. Mungu akubariki sana. Randu Santa anasema pamoja nikiwa Mariango nategea kipindi hadi tamati. Ubarikiwe sana msikilizaji. Kumbuka hawa ni wale ambao wanatuangalia ama wanamfuatilia mchungaji kwenye Facebook page. Alafu kuna dogo langu anasema niko tuned nategea kipindi. Mwingine hapa ni Oyando Wycliffe anasema good evening, ndani locked kabisa. Mungu akubariki ndugu yangu kwa kuweza kuwa ndani.
Asante.
Alafu anasema Ithea Kivisa Msevani anasema niko ndani, Mungu akubariki. Alafu kuna nani huyo? Mwingine hapa anasema ni Wilfred anasema nafuatilia kipindi, Mungu akubariki. Alafu tena Sara Wangui anasema bariki sana ukiwa maeneo ya Mwanyama.
Wow.
Mchungaji, pengine nichukue simu moja alafu tumalizie.
Tumalizie naam.
Halo Pwani FM.
Halo pale. Mwalimu kweli hapo, mwalimu kutoka hapo kipindi sana akili yangu ninapenda sana kusikiza kipindi cha huyu mwalimu. Namsalimia, habari yako mwalimu?
Njema shema, nashukuru. Hali yako?
Pia mimi nashukuru bwana. Ninapenda sana kusikiliza kipindi chako sana bwana.
Asante, nashukuru sana.
Na mafundisho mazuri kabisa. Kila anafikiria atauache.
Asante. Asante, karibu sana.
Haya bwana, karibu bwana. Tulikuwa tunafuatilia kipindi mpaka dakika mwisho.
Shukran, shukran, shukran.
Pamoja pamoja.
Haya, ubarikiwe sana mwalimu kutoka kwa Mboja Kayafungwa. Pengine mchungaji, neno la mwisho na hata pia uweze kuomba.
Neno la mwisho ni kwa ufupi sana ni kwamba wewe kama mzazi, huyo mtoto si wako peke yake.
Mhm. Ndio. Mhm.
Unapowekeza vizuri utasaidia familia yake, taifa na dunia kwa ujumla.
Ndio. Mhm. Mhm.
Ukiwekeza vibaya atakuwa aibu kwako, aibu kwa jamii yake na aibu pia kwa taifa nzima. So Mungu amekupatia huyo mtoto, do your best.
Mhm. Mhm.
Fanya kile ambacho unaweza kufanya ili huyo mtoto akawe ni wa baraka kwa watu wengine.
Mhm.
Singekuwa hapa leo kubariki watu wengi kama mamangu na babangu wangenilea vibaya. Sasa ningekuwa ni jambazi, sasa ningekuwa ni mtu ambaye sistahili kuwa mahali kama hapa.
Mhm.
So parenting, mentorship, Ni mambo ambayo ni muhimu kwa ajili ya kizazi.
Mhm.
Patikana kama mzazi, hii kupatikana ni muhimu kufanya mambo mengine yote. Namba yetu ya simu pengine kama ungependa kunipigia ili kwamba tukaongea mambo mengi zaidi, nikusaidie pia katika parenting na pia vifaa na nakala za kuwekeza kwa watoto.
Ndio.
Unaweza kunipigia hii simu na nitakusaidia. 0114 357 873, 0114 357 873. Jumapili asubuhi tutakuwa pale Maidia Garden Mariakani saa 4 mpaka saa 6:30. Alafu mchana saa 9:30 mpaka saa 12 tutakuwa pale kwa Bulo Primary School ndani.
Ndio.
So wale wa Bombolulu, Mtwapa, tupatane kwa Bulo hapo kwa Primary School kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Wa Mariakani tutakutana asubuhi saa 4 mpaka saa 6:30. Ngoja niombe kama nitakuwa na sekunde za kuomba, Sylvester.
Ziko kama sekunde 20 hivi.
Sawa. Baba, bariki msikilizaji, naomba tusaidie kama wazazi kuwajibika kwa watoto wetu.
Ndio.
Umetupatia sisi kama stewards. Baba, naomba utusaidie tukawabariki. Tupatie nguvu pia na hekima ya kuwalea kwa njia za Mungu. Bariki msikilizaji, bariki wote ambao wametufuatilia. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Msikilizaji, basi tumefikia mwisho. Hadi wiki ijayo tutakuwa tunaungana naye.